Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele hapo chini.
Kama ni mara yako ya kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele inayotokea baada ya kubonyeza neno subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata video zetu na mafundisho mapya yanayokuja. Leo ningependa kwenda kuzungumzia faida za mndulele au kwa jina lingine linajulikana kama mtura au mndura. Mmea huu una faida nyingi sana. Kwa kila kipengele cha mmea huu kina faida. Tukianza na mizizi ina faida, majani yana faida na ndulele zenyewe zina faida. Kwa kwanza tutaanza na mizizi. Mizizi inatibu magonjwa mengi mengi sana. Mizizi hii ukiichukua ukaiosha vizuri, ukaichemsha, kisha ukawa unakunywa kwa muda wa siku 7 asubuhi na jioni, itakusaidia kujitibu magonjwa yafuatayo. Kwanza kabisa inasaidia kutibu ngiri, inasaidia kutibu chango, inasaidia kutibu magonjwa ya tumbo, tumbo kuuma chini ya kitovu, inasaidia kutibu au kumwezesha mtu kupata ujauzito. Ukichemsha mizizi ya mndulele au mturatura ukawa unakunywa kwa muda wa siku 7 asubuhi na jioni, na kuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ulikuwa una magonjwa hayo niliyoyaorodhesha hapo, ulikuwa upate ujauzito, ulikuwa unasumbuliwa na ngiri, ulikuwa unasumbuliwa na chango, tatizo lako litaisha ndani ya wiki moja. Hiyo mizizi inatibu magonjwa yote ya kuambukizwa, ya kawaida na ya kichawi. Kwa hiyo hayo nilokuorodheshea hapo ni magonjwa ya kawaida. Tukija kwenye magonjwa ya kichawi yanayotibika na mizizi hii ya mndulele ni kama vile inaondoa nuksi mwilini. Ukichukua mizizi hii ya mndulele ukaichemsha, kisha ukawa unaogea asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 mfululizo, nuksi, balaa na mikosi vyote vitaondoka kwenye mwili wako ukitumia mizizi hii ya mndulele. Pia mizizi hii ni chanzo kikubwa cha mvuto, mvuto wa kimapenzi, mvuto wa kukubalika mbele za watu. Ukitumia mizizi hii kuchemsha na kuogea maji yake kwa muda wa siku 3, itakuwa usaidia sana kwenye biashara zako, utakuwa una mvuto kwenye biashara na mambo yako yatanyooka. Pia unaweza ukatumia njia nyingine ya kutumia mizizi hii ili kukuletea mvuto kwenye maisha yako kwa kuisaga mizizi hii, kisha unakuwa unaichanganya kwenye mafuta yako ya kujipaka, unakuwa unajipaka kila siku. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wenye mvuto kwa kila kitu utakachokifanya kitakuwa kinafanikiwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukitumia kama nilivyokuelekeza, utaona mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Tukihamia kwenye upande wa majani ya mndulele. Majani ya mndulele. Majani ya mndulele yanatumika kutibu magonjwa yote ya kichawi na magonjwa ya kawaida. Magonjwa ya kawaida yanayotibika na mmea huu wa mndulele au majani haya ya mndulele ni kama vile kutibu sikio, sikio linalouma sana, unachukua majani unayapondaponda, kisha unadondeshea tone moja, unakamulia tone moja kwenye sikio. Cha kuzingatia hapo ni vile vipunjepunje visiingie kwenye sikio. Kinachostahili hapo ni maji yanayotokana na majani ya mndulele. Ukifanya hivyo na kuhakikishia tatizo lako la kuumwa sikio litakuwa limeisha kabisa. Pia majani haya hutumika kuua uchawi mwilini. Kama unajihisi umelogwa au mwili wako unasikia kuna vitu vinaumauma, mwili unachoma choma mwili mzima, unaumwa mwili mzima ila hujui unapoumwa, hizo ni dalili za kulogwa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kupondaponda haya majani, unachanganya na chumvi ya mawe, Unaoga kwa muda wa siku 3 mfululizo, unaoga asubuhi na jioni, na kuhakikishia kama ulikuwa na hizo dalili za uchawi za kulogwa zitaisha na utarudi kama ulivyokuwa awali. Tukihamia kwenye ndulele. Ndulele ni hizi tunda ambazo zinatokana na huu mmea wa mndulele. Hizi ndo zinazosababisha huu mmea unaitwa mndulele. Tunda zenyewe ni kama hizo mnazoziona hapo. Tunda hizi ndo tunda zinazoongoza kwa kutibu magonjwa mengi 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 sana, magonjwa ya kichawi na magonjwa ya kawaida. Ungana nami leo utaenda kupata faida nyingi sana zinazotokana na mtulandula au mndulele au hizi mbegu za hizi tunda za ndulele. Kwanza kabisa, hizi tunda za ndulele zinatumika kuzuia chuma ulete kwenye biashara zako. Kama sehemu au eneo unalokaa linaongoza kuwa na chuma ulete, unachotakiwa kufanya ni kuchuma tunda zako mbili au moja za mndulele unaziweka kwenye drawer yako ya pesa. Ukifanya hivyo utakuwa umezuia kabisa tatizo la ndulele. Pia unaweza ukazuia uchawi, kulogwa au kupigwa zongo kwa kutumia hizi mbegu za ndulele au hizi tunda za ndulele. Kama unaenda kwenye misiba, masherehe makubwa ambayo una wasiwasi hizo sehemu unaweza ukalogwa au ukapigwa zongo, unachotakiwa kufanya ni kuchukua ndulele yako moja unaiweka mfukoni, kisha unaenda kwenye masherehe au misiba na unakuwa unafanya vitu vyako kwa uhuru bila wasiwasi wowote. Hata kama unakula mbele za watu, ukiwa na ndulele hiyo mfukoni, mtu akikupiga zongo halitokufika. Pia kuna baadhi ya maeneo huwa wanatumia ndulele kwenye mazao yao kama mipunga, kuzuia watu uchawi wa macho. Kuna wengine wanaweza kaloga mazao yako yasiote au biashara yako isiendelee, ila ukichukua hizi ndulele ukaweka kwenye mazao yako na kuhakikishia kama kukuwa kuna hizo tabia za kulogana, mazao yako yasiendelee au biashara yako isiendelee, inakoma au uchawi hautofanya kazi juu ya hiyo ndulele. Pia kwa nyumba zinazosumbuliwa na mauzauza au wachawi, unachotakiwa kufanya ni kuchukua ndulele na kuiweka kwenye kona ya nyumba yako au juu ya mlango wako au kwenye dirisha la mlango wako, na kuhakikishia ukiweka ndulele ndani ya nyumba yako, nyumba hiyo itakuwa haina mchawi, hawezi kuingia kwenye nyumba hiyo au majini hawataingia kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mauzauza yataisha. Ndulele pia hutumika kutibu mafua sugu. Kwa kama mtoto wako au wewe mwenyewe unasumbuliwa na mafua sugu, unachotakiwa kufanya ni kutafuta ndulele zilizoiva, ndulele zile nyekundu, yani ndulele ambayo imeiva. Unaikata katikati, kisha unachuja yale maji yake, au unaweza ukachuja au ukakamulia yale maji yake kwenye pua. Ukifanya hivyo utakuwa umeondoa mafua kwenye pua zako. Kwa hiyo inasaidia kuondoa mafua sugu au mafua yaliyobana. Unachukua, unaikata katikati, kisha unainyunyuzia puani. Cha kuzingatia hapo ni isiingie kwenye macho, maana ndulele ina kemikali zinazosababisha macho kuuma sana na inaweza kukuletea madhara kwenye macho. Kwa hiyo unatakiwa tu unakamulia puani. Ukifanya hivyo asubuhi na jioni, tatizo lako la mafua litaisha kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hayo ni baadhi ya magonjwa ya kichawi na ya kawaida yanayotumika kutibika na mmea huu wa mndulele au mti wa mndulele kwa ujumla. Natumai mpenzi mtazamaji utakuwa umenufaika kwa kusikiliza na kuangalia video hii. Sasa ili uwe wa kwanza kupata video zetu mpya na mafundisho mapya yanayokuja kwenye chaneli yetu, tunaomba utusapoti kwa kusubscribe pia na kubonyeza alama ya kengele inayoonekana hapo chini. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata video zetu mpya na mafundisho mazuri yanayokuja.
Mmea huu unatibu magonjwa mengi sana, ila kutokana na muda nimeshindwa kuyaorodhesha yote, ila kipindi kijacho na kuhakikishia nitakuja kuwaelezea zaidi juu ya mmea huu, mtanufaika.